Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kwa ukaribu zaidi. Yanga wamekwama wapi leo wakichezeshwa gwaride na vijana wa Rivers United?
Yusuf Abubakar Mkule, jambo zuri ni kwamba nilikuwa kushuhuda hapa katika uwanja huu wa wenye kumbukumbu ya Rais marehemu Benjamin William Mkapa, hapa uwanja huu mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania, ni kwamba level ya fitness ya Yanga ilikuwa ipo chini, lakini pia muunganiko wa kiuchezaji wa baadhi ya wachezaji haukuwa sawa sawa, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo yamepelekea Yanga leo hii kupoteza, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ni kama vile ilikuwa inahitaji muda zaidi kuweza kukabiliana na timu ya Rivers United, lakini kama unavyofahamu muda huwa haumsubiri mtu, na matokeo yake Yanga leo hii ameweza kupoteza hapa mchezo katika uwanja huu, na ni matokeo mabaya kwa sababu watu wengi wamesikitika ambao walibahatika kuwepo hapa kwa sababu ya aina ya goli ambayo wameweza kuruhusu, lakini pia aina ya magoli ambayo Yanga wameweza kukosa hapa leo hii, kwa sababu tuliona nafasi ya Faisal Salum, lakini pia Heritier Makambo aliweza kupata nafasi na kushindwa kufunga pamoja na Yakubu Sonye, mchezaji huyu kutoka Burkina Faso. Lakini kwa ujumla ukiangalia ni kama vile ni timu fulani ambayo bado haijawa sawa sawa, lakini imeweza pia kuangushwa na baadhi ya wachezaji wake. Ukiangalia katika kiungo Zawadi Mauya, namna ambavyo alivyokuwa akicheza sawa, kuna muda alikuwa anacheza vizuri, lakini shida moja ilikuwa kupoteza mipira na kushindwa kupambana. Upande wa kushoto Adeyum, aina ya uchezaji wake, defending yake kuna muda inakuwa haipo sawa sawa, namna ya kuweza kupeleka mashambulizi anakuwa ni mzito. Matokeo yake Yanga ikawa inategemea zaidi ubora wa mtu kama Faisal Salum, Yakuba, na mpira wa kisasa leo hii unahitaji pia hata mabeki wa pembeni kucheza ili kuweza kuisukuma timu, na matokeo yake tumeshuhudia Yanga leo hii ikipoteza katika mchezo muhimu kabisa ya mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika mbele ya timu ya Rivers United ambayo mimi binafsi niliwaona walikuwa wako zaidi kwamba kwenye ubora hapa, kwa sababu walikuwa yani hali yao ilikuwa kubwa tofauti na Yanga ambayo walikuwa mwenyeji katika dimba hili.
Naam. Na matokeo haya yanaashiria nini sasa, na labda nini mwalimu Nabi pamoja na benchi lake la ufundi wakifanye kuelekea katika mechi ya marejeano?
Wanahitaji kufanya kazi kubwa sana katika viwanja vya mazoezi katika eneo lao lile la Kigamboni pale Avic Town, kwa sababu ni timu ambayo unaiona kabisa kwamba haijakaa sawa sawa, ingawa unaona tu baadhi ya wachezaji wana hali nzuri, mfano kijana Yusuf Osmani ambayo Yanga wamemsajili kutoka timu ya biashara kule, na namna ambavyo anavyocheza unaona kabisa ni mchezaji kijana mdogo anacheza kwa hali, lakini baadhi ya wachezaji hawako sawa sawa. Mwalimu Nabi ana kazi kubwa sana katika viwanja vya mazoezi ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya katika mechi ya mkondo wa pili, lakini jukumu hilo halipo kwa yeye peke yake, lakini pia hata kwa uongozi wa Young Africans wanatakiwa kufanya mikakati mizito kabisa kuiandaa timu katika mazingira yote, waende kama vile wanakwenda vitani kule nchini Nigeria, ambapo ni sehemu ambayo si rahisi kutokana na aina ya uzoefu wao katika michuano ya soka barani Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini katika mpira wa miguu lolote linaweza kutokea, lakini kazi si rahisi kwa upande wa Young Africans, kwa namna ambavyo tunawaona timu ya hii ya Rivers United wamekuwa watulivu, wanatengeneza nafasi, wamefunga goli zuri la mkakati lenye kuhusisha pia uzembe wa kujilinda wa timu ya Yanga.
Naam.
Kwa hiyo ni kazi ambayo si rahisi, Yusuf Abubakar Mkule.
Naam, na katika mechi ambayo ilichezwa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ilionekana kama vile wachezaji wa Young Africans walikosa fitness. Vipi kwa hivi leo ukijaribu kuangalia kuna tofauti yoyote kwamba kuna mabadiliko ya kuimarika ukilinganisha katika mechi hiyo iliyopita?
Na mabadiliko yapo, lakini ni mabadiliko ambayo yalihitaji program nzuri ya muda mrefu ya kuweza kufikia katika mchezo huu, kwa sababu Yanga walikuwa wanahitajika kuingia katika mechi hii wakiwa katika piki ya juu, lakini matokeo yake wamekuwa kama vile maji kupwa maji kujaa kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza, kwa sababu fitness yao haikuwa ile nini ambayo naamini kwamba walitakiwa wawe nayo kuelekea katika mechi hii, kwa sababu Rivers United walikuwa watulivu, walikuwa na kasi, walikuwa wanatengeneza nafasi, lakini Young Africans leo bado ni safari ndefu. Yusuf Abubakar Mkule, ni jambo ambalo Litahitajika kufanyika kazi kubwa sana.
Naam.
Lakini pia kuna funzo moja ambalo nimeliona kwa Yanga, kwa maana ya haya mapambano ya kusajili wachezaji wa kigeni, ni kuhakikisha kwamba wanaimarisha kila kitu katika harakati zao za usajili, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawafanya waweze kuwa bora zaidi katika maandalizi yao ya jumla, kwa sababu leo hii wamemkosa mtu kama Juma Shabani, mchezaji muhimu kabisa. Khalid Aucho wamemkosa hapa, ni mmoja kati ya wachezaji muhimu kabisa. Lakini pia sijamuona Fiston Mayele, mmoja kati ya wachezaji muhimu pia kwa Yanga, kwa sababu hata alipoumia kidogo Elisha Makambo, kukawa kama vile ilikuwa muda mrefu kuweza kufanya mabadiliko kutokana na mazingira ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo ni kazi ambayo inabaki katika benchi la ufundi, lakini pia hata kwa utawala wa Young Africans kujaribu kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kupambana ili kwenda kugeuza haya matokeo ambayo yanaonekana kama vile ni makubwa kwao. Lakini katika mpira wa miguu, Yusufu, lolote linaweza likatokea, lakini linahitaji mikakati thabiti kabisa ya kimpira na kiutawala kuelekea katika nchi ya Nigeria, kwa sababu ni nchi ambayo ina vituko vingi sana, Yusufu. So, Young Africans ni lazima wajiandae vya kutosha, kama wanaweza, ni lazima wafanye uchunguzi wao mapema kuona ni namna gani wanakwenda huko, maana lolote linaweza likatokea huko, kwa sababu ni sehemu ambayo imejaa visa halisi vile vya Kiafrika, nchi ya Nigeria, kwa mujibu wa watu ambao nimepata kuzungumza nao kwa namna ambavyo wanavyoifahamu nchi hiyo ya Nigeria.
Ndio. Asante sana Musa Mwakisu.
Yusuf Abubakar Mkule, nipo na mwalimu wa timu ya wanawake.
Naam.
Huyu si mwingine ni Edna Lema. Edna, umeitazama mechi ya Yanga dhidi ya Rivers United, na ukiwa kama mwalimu, labda nini mtazamo wako?
Nimeona ni mechi ambayo kwanza ilitawaliwa kundi kwa maana ya timu zote mbili, lakini bado kuna kitu ambacho nakiona. Kwa mfano, ukiangalia timu ya Yanga walikuwa wanacheza chini ya pressure, yani under pressure, kwa maana kwamba walihitaji sana matokeo kuliko kucheza vizuri, lakini kwa bahati pia walisababisha kabisa mchezoni wakashinda kupata matokeo, lakini naweza kusema bado nafasi wanayo, kwa sababu hawa Rivers sio wachezaji, sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini hatuwezi kujua kwa watachezaje. Kwa hiyo inabidi Yanga wajipange kwenda kupata matokeo ugenini, wajipange tena, sio kidogo. Mimi naamini kuna sehemu ambayo timu ya Yanga nilivyoiona ikuja balance, kwa sababu ukiangalia hizi modern football lazima upate wings ambazo zinacheza vizuri, kwa maana wing back na kwa maana beki wa pembeni na wa pembeni na winga waweze kucheza vizuri, kwa sababu hivi tunahesabu winga ni kama midfield, kwa hiyo na maana cross ni kama pasi ya kufunga goli. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna utulivu kwenye eneo la pembeni, lazima timu ionekane kama haija balance. Kwa hiyo mwalimu inabidi kwa wakati huo ambao anasubiria mechi ya marudiano, ana nafasi nzuri ya kufanya marekebisho, kujua ni kipi ambacho kimeikosi timu leo kukosa matokeo. Kwa hiyo naamini nafasi anao kama atajipanga vizuri.
Labda kwa mtazamo wako, level ya fitness ya Yanga kwa namna ambavyo wanavyocheza, unaridhika nayo ukiwa kama mwalimu? Labda kuna kazi inatakiwa ifanye ili waweze kusimama zaidi katika michuano hii mikubwa.
Mimi nafikiri sasa kuzungumzia fitness level ni kwamba timu lazima icheze. Kwa hiyo timu ikiwa inacheza ni ngumu sana kugundua baadhi ya makosa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimakosa Yanga leo hawacheza vizuri. Kwa kama kucheza vizuri kuna makosa hapo mengi mengi, lakini kama kila mchezaji kwa anajiamini kwa kucheza na sio angeweza kupata matokeo, lakini ilifika kipindi kila mchezaji wakati mpira, kuna tukio moja nimeliona golikipa kuzuia mpira, watu wote wamekimbia, yaani timu inaanzia kwenye mstari kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama wenyewe sisi tulikuwa tunaogopa kucheza tafsiri yake kwamba hatuwezi kupata matokeo, kwa sababu ukiona timu ambayo inaposesi na wewe ukiwa unapiga mbele wakati kuna watu ambao hawawezi kucheza mipira hiyo, huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo Yanga walikosa utulivu, wakashindwa kujipanga vizuri kupata matokeo.
Yusufu Abubakar Mkule, huyu ni mwalimu wa kandanda mwenye elimu yake kabisa hapa nchini Tanzania, Edna Lema ameweza kutoa tathmini yake.
Naam. Ndio. Naam.
Kumbuke kwamba anafundisha katika timu ya taifa ya wanawake, na hicho ndicho alichokiona leo hii hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa.
Shukrani sana Mwakisu.
Asante sana Winga Tishio Ulimwenguni.
Naam, haya ni mwenzetu Musa Mwakisu ambaye amekuwa ni miongoni mwa mashuhuda wa mechi hiyo ambayo leo haikuruhusiwa kuingizwa mashabiki. Na umemsikia Mwalimu Edna Lema, kabla ya kurudi katika kwa mtazamo wako kile ambacho Mwalimu Edna Lema amekizungumza kuhusiana na vijana wa Young Africans ambao sasa watakuwa wako nyuma kwa bao moja katika mechi ya marejeano dhidi ya Nigeria Rivers United.
Ya, mwalimu amezungumza vizuri sana na ningeshangaa sana kama ni kocha afu asingezungumza point ambayo amezungumza kwamba Yanga wamecheza under pressure. Dhahiri kwa mtu ambaye anaelewa football atakuwa ameligundua hilo jambo. Unajua kama unakwenda kucheza mashindano ya kimataifa utafanya maandalizi ya kila kitu, lakini wachezaji lazima uandae psychologically kwenye ubongo wao, wanajua wanakwenda kukutana na changamoto ya aina gani. Na hapo nadhani Yanga walikuwa wamepwaya hapo kwa upande huo. Stanley Eguma, kocha wa Rivers United, alijua kwamba anakwenda ugenini na alichohitaji, alihitaji kupunguza nafasi kwa Yanga, wasitengeneze nafasi nyingi sana. So aliamua kwenda na 4-5-1 akiwa anajua kwamba Yanga atawaacha wa dominate mpira, lakini yeye akipata mpira atapiga counter attacks, then nafasi zitakuja na watapata magoli, kitu ambacho kimefanya kazi. Lakini yeye alihitaji sana kuwafanya Yanga wawe na pressure, kwa sababu kadiri muda ambavyo ulikuwa unasogea na Yanga hawapati goli, basi walikuwa wanakuwa under pressure, na alikuwa anajua lazima tu watapaniki baadaye, then yeye atatumia counter attacks zake na ataweza kupata goli. Mwalimu wa Yanga Nabi, timu ikiwa inashambulia shape ilikuwa inabadilika inakuwa 4-4-2, akiwa na Zawadi Mauya na Tonombe Mukoko ambao walikuwa kwenye eneo la holding, then Faisal Abdalla na Makambo walikuwa wana drop, tunasema in between, kwenda kupokea pasi na kutengeneza shape ya Diamond fulani hivi watu wanne. Wakati huu alikuwa anamwacha Yacouba Songne pembeni akimbie na Ducapel Moloko ambao wao walikuwa wanapokea through balls kutoka kwa Fei Toto na Heritier Makambo, then wakimbie na kupiga cross. Kipindi cha kwanza walicheza katika shape hiyo, lakini kwa kuwa hawa Rivers United walikuwa wanajaa wengi sana nyumbani, nyuma wanatengeneza mstari wa mabeki watano nyuma, ilikuwa inakuwa ngumu sana kwa Yanga kuweza kupenetrate. That's why unamuona Makambo kuelekea half time ni alikuwa amepanic, ametoka mchezoni kwa sababu ilikuwa inambidi kudrop katikati.
Ndio.
Wakati huo huo inabidi afanye mikimbio ya haraka kuingia kwenye box, tunaziita curved run au mikimbio ya kuchongwa kwenda kupokea a quick played pass au pass ambao imechezwa kutoka katikati au kutoka pembeni kwa wingers, kitu ambacho kilikuwa kimefeli totally. Kipindi cha pili.